Abedi Arusha Zoni, umesema mkienda kwa watu wa serikali kwa ajili ya kufanya cross checking ama kubalance story, wanakuambia hakuna ushahidi. Wangekwambia kuna ushahidi, unafikiri wangefanya? Yaani serikali inayoiba uchaguzi, serikali inayoteka watu, serikali ambayo inaharibu uchaguzi. Nyie ni mashahidi kwamba serikali inaharibu uchaguzi. Wakienda wakakwambia kwamba sisi tuna ushahidi wa kwamba Chadema wanaosema ni sawa, hiyo serikali inapaswa kufanya nini? Mwizi sasa hivi mimi nikiiba kamera yako nikaenda mahakamani pale, ama ukaiba hizi maiki, wakili wako atakwambia hivi, unakana wakati unasomewa nini na kuita ile, unaikana, alafu tutapambana mbele ya sheria. Hao watu ni wezi, ni mafisadi, wanaharibu uchaguzi. Sisi tunatoa tuhuma ambazo ni dhahiri. Tunaposema wanaharibu uchaguzi, nyie hamjaona majina yameandikishwa. Nyie waandishi wa habari ndio mmechukua video za watoto wakisema mimi na miaka 15 nimeandikiwa miaka 43. Sasa msimamizi aliyepewa maelekezo na msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa jiji kwa mfano Arusha mjini, alafu mkurugenzi wa jiji aliyepewa maelekezo na Mchengerwa mkwe wa rais, alafu mkwe wa rais amepewa maelekezo na mama mkwe wake. Wanataka hiyo serikali kujibu nini? Ndio sababu appellant yetu kila mara ni wananchi waamke, wainuke, kwa sababu watu waliopewa mamlaka ya kutawala wamekuwa ni watu wahalifu, wauni, hawawezi kusikia sauti nyingine isipokuwa sauti ya umma. Amesema tuna wagombea dhaifu. Nyewe ni waandishi wa habari hapa nyie. Mwenzenu alishawahi kunyang'anywa kamera mbele ya macho yenu. Nyie mkaingia mitini, nyie ni dhaifu. Na kunyang'anywa, alinyang'anywa na walinzi wa kiongozi mmoja mkuu wa mkoa. Halafu hata alivyonyang'anywa chombo cha habari cha yani huyo mtu hicho ni Millard Ayo. Godi alinyang'anywa kamera na wasaidizi wa Makonda mkuu wa mkoa. Alafu Millard Ayo akaogopa kuiposti. Sasa nyie na wao wana vijiji nani dhaifu? Sasa sitaki mjisikie vibaya. Nataka kusema ni kwamba hivi, kuna culture nchi hii na taarifa nchi hii zimekwenda watu kutishiwa. Unaposikia mwenyekiti wa serikali kijiji ama mtaa, inakuja Land Rover ina polisi 13. Wana SMG, wana bunduki, wanashuka, wanakukamata, wanakuingiza kwenye Land Rover, wanaondoka nawe kwenye Land Rover. Huyu mwananchi kama nguvu ya umma iliyopo haiwezi kureact, huyu mtu anafanya nini? Wakija sasa hivi hapa polisi 300 au 20 na bunduki, wamekoki na wamevaa gia za bunduki, wakakoki wakaanza kushika mmoja mmoja, wanaweka kwenye Land Rover. Anayetakiwa kutusaidia ni umma ambao uko na awareness. Umma ukikosa awareness ya kupigania haki, watu wanaopigania haki wanafanya nini? Kwa hiyo hawa sio watu dhaifu. Hawa sio watu dhaifu. Au mtu anafuata usiku, anagongewa, anafungua mlango, anakutana na mneki na mkuu wa wilaya na OCD, anaambiwa leta fomu yako, la sivyo tunakuwekea kichwa cha mtu. Ukiwekea kichwa cha mtu ni mada, na mada hukumu yake ni kunyongwa. Majirani wanaona, hawawezi kusema huyu mtu sio dhaifu, ila umma ndio umekuwa dhaifu katika kujenga awareness ya kupigania haki kwa ujumla. Mimi nilikamatwa kwenye ndege, nashuka kwenye ndege, sijashuka, nimefungua mlango tu wa ndege umefunguliwa, na walionikatia tiketi nafikiri walikuwa wanajua mpango, sababu waliniweka mbele mbele. Nashuka nikashikwa, Nikaambia Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Lema, habari yako salama bana, tuna shida na wewe, usiende. Nikawekwa pembeni, abiria wengine wanapita. Wale abiria tu oh my God, my God, my God. Na nikashushwa kwenye runway ya ndege. Gari ya polisi imekuja mpaka kama kwenye bawa la ndege ya ndege. Nikashushwa kwenye runway ile njia ya kushoto hapa. Nikaingizwa kwenye gari ya polisi. Nikapelekwa kituo cha polisi Terminal 1 ile. Terminal 1 ambapo kile kituo kinadili na mambo ya uwanjani tu, akichukua mtu wa nje. Nikawekwa pale. Taarifa ya abiria wote waliniona. Abiria wote waliniona. Wote. Rubani na wale ya hostess walikuwa wanafanya hivi. Wanachungulia. Taarifa ile haikutoka kama mimi niko kituo cha polisi. Taarifa ilikuja kutoka kesho yake baada ya Muliro kutoa taarifa ya kukamata viongozi wa Chadema, akasema tumemkamata Mheshimiwa Mbowe. Ndio askari ya usisi aliyekuja ananiambia, Mheshimiwa, ile taarifa imeshatoka, wameshasema usiwe na wasiwasi, sasa hatuwezi kufanya kitu chochote. Sasa watu waliona. Sasa actually kimsingi haya mambo mliouliza ya udhaifu, udhaifu unaweza ukaona viongozi wa Chadema ni dhaifu. Viongozi wa Chadema, narudia tena, wamelipa gharama zote katika taifa hili. Tumezika watu kwenye maandamano. Watu wetu wametekwa kwenye basi. Mtu wetu kachukuliwa kwenye basi la abiria, sio chumbani. Abiria walikuwepo. Hakuna hata abiria mmoja alisema apige nini picha. Na wale watu walikuwa hawajavaa maski. Wangekuwa wamevaa maski, abiria wangereact. Walikuja kama walikuja ni watu wa serikali wale. Kabisa, mimi nakwambia wale ni watu wa serikali. Wamewakamata, baadaye tumekuja kuokota maiti. Abiria walifanya nini? Nchi hii inaumizwa na wewe na mimi kutokureact kwenye masuala ya msingi. Ukifikiri wewe ukinyongwa, mimi kama niko salama, basi wewe nyongwa tu. Niliwaambia hapa, hakuna miaka miwili au mitatu kutoka sasa, kila aliyekaa kimya uovu unatendeka atalipa hiyo gharama. Joseph Ngojo amesema swala la maombi ni tamko la chama ama ni langu? Nenda kaangalia ile video, lakini nakusii na wewe omba. Na wewe ni kama ni kati ya wale watu wanaoshiriki uhalifu na kupotosha habari, na wewe jina lako liongezwe kwenye yale maombi. Na narudia tena wito wangu kwa wananchi wote wa Tanzania, mimi naamini katika maombi. Mimi Godbless Lema naamini katika maombi kwa 100%. Mimi my life has been a prayer. Nimeona Mungu akinisaidia vitu vingi. Mimi siko bila Mungu kabisa, wala nisingekuwa hai bila Mungu kabisa kabisa. Na mimi na uhakika sijawahi kuwa na strategy ya kuweza kuishi mpaka leo, ila na uhakika Mungu amekuwa akinisaidia kwa sababu kuna watu wanaomba. Mimi I believe in prayer. I believe naweza nikawa nimevaa jeans, nimevaa combat, lakini naweza nikawa naamini kwenye maombi kwa kiwango ambacho huwezi kuamini. Sio mtakatifu. Mimi sio mtakatifu. Mimi mtu wa ajabu ajabu sana sometimes, naruka ruka sana, lakini sio mtakatifu. Mimi sio mtakatifu, lakini I believe in prayer. Naamini yuko Mungu na yuko Mungu anajibu maombi. Na hicho ninachowaambia, Samia na Mchengerwa waendelee, mtaona Mungu anajibu maombi. Polisi, alafu wewe tute Joseph Ngisho, nafikiri tumemaliza. Abedu ushahidi. Mheshimiwa Naibu, karibu sana karibu sana uweze kujibu yale ya
Asante. Asante sana. Asanteni kwa maswali yenu. Asanteni sana. Naomba tu nifafanue na nini, niongeze ufafanuzi kwa majibu mazuri ambayo amefanya Mheshimiwa Lema, mwenyekiti wa kanda. Kwanza kabisa mimi tabia yangu huwa naanziaga mwisho. Na mwisho wangu mimi ni kwenye swali la Geoffrey ambao anasema tutaenda mahakamani kwa wale waliovuruga uchaguzi au la, sio? Tumesema sisi leo tunatoa hii taarifa kwa ajili ya kanda ya kaskazini, sio? Na yani mmoja katuuliza sasa nchi nzima ikoje, imesimamisha wagombea wangapi? Tunaongea kwa ajili ya kanda ya nini? Ya kaskazini. Zitatoka kanda mbalimbali zitaongea na mwisho chama kitaongea. Sio kama nanielewa? Lakini sisi kama wasimamizi wa kanda hii kwenye zoezi hili tumezungumza kama kanda. Sio unanielewa? Ndio maana mambo yote tuliyowapa ni ya kanda hii.
Ni moja tu nimesema, nimepigwa simu na Serengeti, wanasema madiwani wa CCM wamepewa fomu za watu kujitoa. Hiyo wamenipigia wakati naingia hapa. Kwa hiyo tutafanya nini mahakamani au la? Ni chama kitatoa msimamo. Wagombea dhaifu, ameshasema Mheshimiwa Lema, nadhani hukunielewa vizuri. Nilichokuambia, wagombea wetu walikamatwa na polisi, tukaenda kwa OCD wakaachiwa, baadaye tena wakarejewa na polisi wakawakamata, wakawapeleka nyuma ya kituo kuwakutanisha na diwani wa CCM wa kata ya Patimbo pamoja na viongozi wa CCM wa wilaya. Hawakwenda wenyewe kupatana, walipelekwa na polisi chini ya ulinzi wakiwa wamekamatwa. Hivi wewe ukikamatwa ukaenda ukakutanishwa na mimi, unakuwa umejileta kwangu? Wewe polisi wakamate waje ukutanishwe na mimi, unakuwa umejileta kwangu? Unakuwa udhaifu? Huu sio udhaifu. Wamepelekwa na hawakukubali. Na ndio maana baada ya viongozi wetu kutafuta kukuta wako kule, wale walipokimbia wagombea wetu walikwenda kurudisha fomu, ndio wakakuta muda umefanya nini? Umeisha. Sio kama mnanielewa vizuri. Mimi nadhani tuelewane vizuri ili tuhukumiane vizuri. Kwa hiyo iko namna hiyo. Wagombea wetu sio dhaifu, ni wagombea ngangali kuliko wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, kama nilitaka kukuambia. Kwa sababu hawa watu wanakwepa risasi wanapoenda kugombea, tofauti na wagombea wa CCM ambao nimekwenda Mkinga kule, wamekosea fomu zaidi ya mara 5, wanakwenda wanasahihishwa na mtendaji, wanapewa fomu zingine, wanakosea, wanaenda wanafanya namna hiyo. Sio wakwetu hawafanyiwi hivyo. Hawawezi kuwa wagombea dhaifu. Chadema haiwezi kuwa na wagombea dhaifu. Lakini hoja nyingine ya kwamba mtasusia, tumesema hivi, amesema Lema mwanzo na mimi nimesema, hata kama tutabaki na kitongoji kimoja tutakipigania kufa na kupona. Sio kama unanielewa? Wagombea wetu kokote waliko waendelee kujipanga, waendelee kujipanga, na tarehe 14 wapeleke ratiba zao za kampeni. Na ndio maana nimesema wajipange mpaka kwenye kupiga kura, tusiruhusu hizi kura walizotengeneza ziingie vituoni. Unauliza, unasema nyie nani serikali wanasema mkiitwa hamuendi. Sasa nikupe jambo jepesi ambalo utapata majibu nao. Kawaambie hivi, alichotangaza Mchengerwa kama kaandikisha watu milioni 32 ni uongo, kwa sababu sensa ya watu tuna Watanzania milioni 64 na huwezi kuwa na watu wazima nusu kwa nusu, sio? Halafu wote wakajiandikisha, uone atachukua hatua gani, sio? Si anataka apelekewe taarifa, mpelekee hiyo nayo, sio? Ambayo ni ya serikali wala sio ya Chadema, muone anachukua hatua gani. Sasa kama achukue hatua kwenye hilo, atachukua hatua kwenye nini? Tunawapelekea na sisi tunakaa nao vikao, tunawapigia simu hapa. Lema amesema amempigia mkuu wa mkoa, amempigia mkuu wa wilaya, sio? Sasa wanataka tupeleke nini kwao? Wanataka tupeleke nini kwao? Tukisema kwenye public hapa, wao wanatakiwa kutekeleza, sio? Hawawezi kutupatia ofisi pale kwao ili tuwe tunashinda pale tunawaambia. Tukisema hivi, hii ndio jukwaa letu sisi. Sasa wao kama wanasema tunadanganya, watuambie Kiteto tunadanganya nini? Sio, unanielewa? Watuambie Handeni tunadanganya nini? Kilindi tunadanganya nini? Pangani tunadanganya nini? Ngorongoro tunadanganya nini? Manyara tunadanganya nini? Kokote ambako tumesema waseme Same tunadanganya nini? Watuambie tunachodanganya. Hatudanganyi, wachukue hatua. Hutaona wanachukua hatua. Tumepeleka hayo mambo muda mrefu, na ndio nimesema mwanzo nilipokuwa naanza, tumezungumza toka wakati wa uandikishaji na serikali. Na ndio maana Tanga mjini mkurugenzi akasema atatangaza waandikishaji waondoke mtaani waende vituoni, wakakae vituoni. Tunaongea nao. Sasa wanataka tufanyeje? Huyo wewe anayekuambia kwamba wakituambia hatuendi kuwaambia, sio? Tunawaambia hivyo. Hivi na nyie unajua watu wa habari, na mimi ngoja ni wa challenge kitu kimoja kidogo tu.
Hivi nyewe wakati watu wanaandikishwa, nani aliwazuia kwenda kutembea kwenye vituo muone watu wanaandikishwa? Si mtakuwa muende. Ili na nyie leo mngeweza kuambia serikali kwamba hii takwimu mliotoa sio sawa, watu hawakuwa wamefurika vituoni namna hiyo. Nyie si mlijiandikisha? Kulikuwa na foleni vituoni mlipokuwa mnajiandikisha nyie? Haikuwepo. Hasa hawa watu waliojiandikisha wengi namna hiyo wametokea wapi? Sasa nyie si mnaishi humo? Sasa kama Arusha ameandikisha 103%. Sasa haya mambo yanawezekanaje? Yanawezekanaje? Sasa na nyie mko hapa. Sasa haya mambo sikiliza, sisi tunasema kwa niaba yenu na kwa niaba ya Watanzania wote, sio? Kwa ni muhimu pia na nyie mkienda kwa hawa watu muende muwakazie uzi, waulizeni swali ambalo waulizeni vizuri. Hivi inawezekanaje kwenye nchi ya wakazi milioni 64 waliojiandikisha kupiga kura wawe milioni 32? Waulizeni hilo swali, wakujibuni. Ni swali la takwimu. Unajua aliyekuwa anatangaza nadhani hata takwimu hesabu anaweza kuwa alipata zero yule jamaa. Unajua hata unapodanganya si unajua ili we muongo mzuri, uongo ufanane na nini? Na ukweli, ukaribiane kidogo. Watu walioandikishwa, mimi nakwambia hawafiki milioni 10. Hawafiki milioni 10. Kwa jinsi ilivyokuwa, hawafiki milioni 10. Angetoa takwimu ambazo mtu yeyote akiziangalia anaweza kudhani ni za kweli. Sasa unaandikisha nusu ya Watanzania wote kwenye sensa. Kambi ya maziwa unaandikisha mara mbili ya watu walio kwenye sensa. Alafu unasema wewe umefanya kitu cha maana. Huwezi kuwa mtu wa maana hata kidogo. Okay, sawa. Unajua wapiganaji, mimi niwaambie waandishi wa habari, muisaidie nchi hii. Muisaidie nchi hii. Mnapoenda kuongea na hawa watu wa serikali ambao wanatakiwa watekeleze haya mambo, msiende mkiwa mmepiga magoti. Huwa mnawaogopa sana. Mkiongea nao mnakuwa na mashaka sana. Waulizeni maswali magumu, hawawezi kuwapiga. Waulizeni maswali magumu, wakuambieni yaingie akilini. Nyie wenyewe tunatakiwa kusaidiana nani, hii kazi sio ya Chadema peke yake, ni kazi ya Watanzania, na nyie ni muhimili wa nne. Nyie waandishi wa habari ni muhimili wa nne. Mnatakiwa nyie ndio mungekuwa sauti ya Watanzania. Mnafanya uchunguzi, mnaenda kuwauliza. Waulizeni. Mpigieni Mchengerwa leo, miradi hayo. Pigie Mchengerwa leo muulize, hivi sensa ya makazi na watu ya 2020 watu mliandikisha watu wangapi? Atakwambia milioni 64. Nani wapiga kura wa serikali za mitaa umeandikisha wangapi? Muulize hiyo hesabu iko dunia gani? Sio, unanielewa? Ni hivyo tu. Sasa kama hatuwezi kuwauliza hayo mambo mpaka waziri aseme kwamba alikosea, tunajikosesha sisi. Sisi kama chama cha siasa kazi yetu ni kuambia Watanzania kupitia nyie, kuambia Watanzania, lakini tuunganishe nguvu. Hii kazi ni yetu wote, hii injini yetu wote, ikiharibika inaharibika kwa wote, lazima tuipiganie, na Tanzania bora tutaitengeneza sisi wote kama Watanzania. Niwashukuru sana.